Wana media wetu tunaweza kukatiwa mawasiliano hapa jamani. Kwa hiyo tunawashukuru pia wana utume wa Radio Maria pamoja na Jugo Media ambao wanaendelea kuchukua matukio haya live. Kwa hiyo mpo hewani. Basi sasa ninamkaribisha ambaye ameteuliwa kuwakilisha wanovisi kwa ajili ya neno la shukrani. Tunamuomba afike kwa ajili ya kutoa shukrani. Nimekumbushwa sio wanovisi. Bado likija kutoka kichwani tutafanya kazi. Tupo mbali bado.
Kwa Mheshimiwa sana Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, kwa mkuu wa shirika Baba Erasto, kwa Baba Dekano, Baba Dominic wa parokia yetu ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, watawa, mapadri na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli ule wimbo tulio uimba hapo mwisho, tumeimba kwamba tusiposema neno asante mtaendeleza. Kwa hivyo hapa nimesimama kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Na kwanza kabisa ningependa kutoa neno la shukrani kwa Mungu kwa kutuneemesha kujumuika hapa pamoja na kusherekea hii siku yetu kama watawa wapya. Naomba tumpigie Mungu makofi. Kwa namna ya kipekee naomba tena nimpongeze Mheshimiwa sana Mwasamu Baba Askofu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kutuongoza kwenye adhimisho ya hii misa takatifu. Naomba tumpigie makofi. Kwa kweli Baba, tunajua ratiba yako, ulikuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini umechukua muda ukatuweka kwenye ratiba yako. Tunaomba kwa namna ya kipekee upokee neno zetu za shukrani. Na tumefurahia sana kwa sababu wewe kama mchungaji umefuata kondoo zako, na sisi ni kondoo, na tunasema kweli, nimesikia MC amekosea, bado ametuita manovisi, lakini sio mbaya. Tunasema tukiwa kwenye foleni mnatembea, alafu mtu wa mbele akikosa kusonga, basi wale wa nyuma wote wanasimama. Lakini kwa sasa hivi tumesonga, kuna wengine wanakuja nyuma yetu pia wanasonga. Kwa hivyo akisema manovisi, kuna manovisi wapya. Sawa. La pili, ningeweza kutoa shukrani kwa wazazi. Wazazi kama MC alivyosema, Kwamba mumetoa zawadi kwa Mungu, mumetutoa na sisi tunakuwa kama zawadi mliotoa. Wazazi wametoka mbali, wengine wametoka kule Kenya, nao wengine wametoka huku Tanzania, na Tanzania kuna sehemu mbalimbali. Kwa hivyo huenda wengine wametoka kule Mwanza. Safari ya kutoka hapa mpaka Mwanza ni mbali, waliokuwa wameenda wanatambua. Kwa hivyo tunawashukuru sana wazazi. Baada ya kutoa zawadi tena mumeweka juhudi na mumefika ili mshuhudie. Naomba tuwapunguzie wazazi makofi. Naomba tena kwa namna ya kipekee tutoe shukrani kwa watawa wote, watawa wakiwemo mapadri. Hapa kuna mapadri, mababa paroko walikuwa kama walezi wetu. Baadhi yetu tulikuwa tunafanya utume kwenye parokia zao na wamefika kutupongeza. Kwa hivyo naanza na wao, kweli wamesafiri nasi kutoka siku ya kwanza mpaka leo tunatimia, na naomba tuwapigie makofi. Na kweli bila kusahau, huku tulikuwa tunasali na kufanya kazi, lakini kwa kusali tena tulikuwa na wakufunzi wetu na walimu waliokuwa wanatuelekeza kupitia constitution ama katiba ya shirika. Kwa hivyo ningependa kwa namna ya pekee pia kuwashukuru kwa sababu wametufikisha hapa hivi, na sasa tukichukua katiba hatuichukui kama kitabu, wala tunaelewa ni nini kilichoko ndani. Na kwa namna ya kipekee natoa shukrani yangu kwao. Na kwa namna ya kipekee tena ningeomba nitoe shukrani kwa wale waliofanikisha tukio hili litendeke. Kwa kuanzia hapa mbele mnaona imepambwa vizuri. Wale waliofanya mapambo wapo. Na tena baada ya hapa tutakuwa na ratiba zingine, na kuna watu wamefanya juhudi kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, bila kusahau wafanyikazi wetu na wote. Naomba kwa njia ya kipekee tuwapigie makofi. Na tena kwenye hili jumuiya letu kuna wale Wakristo tumekuwa tukijumuika pamoja na wale wa kutoka parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli, na wote kutoka parokia mbalimbali kama Kimbiji na parokia zinginezo zilizoko huku eneo la Dar es Salaam na Morogoro, na Wakristo wote, kwa namna ya kipekee naomba kwa niaba ya wenzangu watawa wapya nitoe shukrani, na tafsiri sawa ya shukrani ni kuomba tena. Kwa hivyo tumeshukuru sana na tumefurahia kweli. Naomba Mungu awabariki.
Asante sana kwa neno la shukrani kwa niaba ya watawa wapya wenzako. Tumewashukuru na hatukutaja pia maparoko waliotoka mbali wengine.